Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Kwa hiyo jamani, watoto wazuri, na kuombeni sana msomeni. Watoto ni taifa la leo, sio taifa la kesho. Yaani wewe ni wa thamani, mwambie mwenzako wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani. Rafiki yangu wewe ni wa thamani.
Rafiki yangu wewe ni wa thamani.
Jamani, walionielewa mkono juu. Shusha. La mwisho, la La Kuna wavulana wanavudemu wao.
mwisho. mwisho.
Kuna wasichana wanavubwana wao. Sasa basi, hawa watu mimi nawatafuta.
Ndio.
Hawa watu nikikukamata na kupiga albadili. Mazuri hayahitaji
haraka.
Haraka haraka.
Haina baraka.
Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania, kazi iendelee. Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania,
kazi iendelee.
Sisikii. Rais wa Jamhuri ya Muungano Tanzania,
kazi iendelee.
Mama Samia anajenga shule ili watoto wafanyeje?
Wasome.
Mama Samia ajengi shule ili watoto wapate mimba. Mama Samia ajengi shule ili nyie muwe na vudemu. Mama Samia anajenga shule ili watoto wa Mkuranga waweze kusoma. Tulia, muda utafika utaolewa. Hapa mimi nataka tupate madaktari, tupate manesi, tupate mawaziri, tupate walimu. Nyie hamtamani kuwa kama mwalimu yule? Mnatamani hamtamani? Ukiona ameelea ujue yame. Mimi mzazi wangu amenisomesha ndo maana niko hapa. Ukiniuliza how are you nakwambia I'm fine. Kama sijasomeshwa ningejua? Ukiniambia how are you kama sijasoma nakwambiaje? Unanitisha. Mmenielewa jamani? Mchungaji yule pale ameshika Biblia hiyo. Angekuwa hajasoma angeishika?
Hapana.
Angeishika?
Hapana.
Kwa hiyo watoto wazuri, pia kuna mchezo, kuna ukatili unafanyika huko majumbani. Wengine wanafanyiwa, wengine sio wanafunzi wa shule hii. Unamjua mwenzako huko darasa la 7 ana kijibodaboda chake kinamletea viazi, unamfichia siri. Wengine wanafanyiwa na baba zao na mama zao na wanajeshi na maaskari, wanakuambia ukisema nitakuua. Wewe usiwe na wasiwasi. Wanakufanyia nini? Elewa. Kuna wanaume wanavuliwa nguo zao, wanaingizwa uku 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 nyuma matakoni. Mmenielewa Kiswahili hicho?
Ndio.
Na kuna wanaume wanavuliwa, wasichana wanavuliwa nguo zao, wanaingizwa uku uku mbele kwa bibi. Walionielewa mkono juu. Sasa yoyote yule atakayekufanyia, hata kama ni masala, hata kama mtu amekuja amekugusa nyonyo yako hivi, msichana, yani akigusa tu hivi masala, wewe niambie mimi nampiga albadili. Hata kama kwa bahati mbaya, hamna bahati mbaya kukamata hapa. Hamna bahati mbaya kukamata hapa. Hamna bahati mbaya kukamata
hapa.
Walionielewa mkono juu. Shusha. Nimekukamata ziwa la kumwambia wewe ishia hapo. Tena mwambie wewe anayeukamata hapa na hapa, huyo mchawi mwanga. Anataka kuharibia ndoto zako.
Mtazamaji, ukiona endelea kuyaangalia haya ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sana. Muda huu tuko shule ya msingi Mlamleni hapa ambapo Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri akiwa anaendelea kuwajenga kisaikolojia wanafunzi hao ambao siku chache zijazo tutakuwa nao mitaani kwa ajili ya kusubiria matokeo yao waanze form 1 2025 kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Na ni ziara hii maalum ya kutembelea shule za msingi kadha wa kadha.
Akakuingilia au akakufanyia vyovyote. Wavulana huyo, hata kama ni baba yako, hata kama ni mwalimu, hata kama ni shehe yoyote, hata awe mwenyekiti, hata awe balozi, hata awe mwanajeshi ana bunduki 100, mimi nina shida naye. Mmenielewa watoto?
Ndio.
Walionielewa mkono juu. Shusheni. Nyie tunawapenda sana. Rais anakupendeni sana. Nataka isiwe ndo mwisho wenu. Baada ya darasa la 7 kuna form 1, form 2, Form 3, form 4, form 5, form 6. Haya, utasoma form 1 una mimba?
Hapana.
Utanyonyesha saa ngapi? Utamfulia saa ngapi mtoto nguo zake? Utamtawaza mavi saa ngapi mtoto huko sekondari? Kwa hiyo tunataka usicheze, usifanye mambo ya wavulana. Usicheze vigoma huko mtaani unakata chula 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 chula. Hata pia anayecheza kigoma huko mtaani anakatika, nampiga ALBADIRI. Umenielewa? Hamna kukata kata kata katika kata, unakatika katika hii. Ukiona jicho unakatika unaipiga mteke. Umenielewa? We.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.